Clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Kazi yangu ni roofing kama venye mnaelewa, na bado kama uko na pale unahitaji kujengewa kanyumba tu kadogo kama haka ambao unaiona hii nyumba, ni mimi nilianza kujenga kutoka pale chini, eh? Kutoka pale chini hadi kule juu nikaweka roof. Hii nyumba tulifanya kama last year 2022. Tulifanya hii nyumba 2022 na tukaset kwanza kutoka chini hadi tukaekelea roof. Lakini kitu moja tu ambayo ilifanya tukaenda pole pole, huyu clan ni mkulima mdogo, na mimi nilisema pale namfanyia kila mtu kazi, ukiwa ni mkulima mkubwa, ukiwa ni mkulima mdogo. Mkulima mdogo ni mtu ambaye anajenga nyumba kama haka, eh? Na kuna wale wakulima wakubwa kama zile roofing ambao mnaona pale tukitengeneza roofing za curve, roofing za hip, roofing zingine kubwa kubwa, zile roofing ambazo ziko na hadi attic rooms pale ndani, eh. Lakini huyu clan wakati ambao alinipigia akaniambia, "Musa, kama unafanya roofing vizuri, si hata nyumba ya drum naweza nisetia itoke smart kabisa." Mimi nikamwambia bado hata hiyo kazi huwa nafanya, eh. Na ukiangalia vizuri hiyo nyumba venye tumeiset kutoka chini hadi kule juu, nyumba tumeiset vizuri, imeingiana vizuri kabisa. Nyumba tumeiset vilivyo na ikatoka vizuri kabisa. Watu wangu, hii nyumba ni ya drum. Hmm? Hii nyumba ni ya drum na hii nyumba ni ya one bedroom na kasto kidogo ya kuweka vitu zake na sitting room, eh. Ukiangalia nyumba venye tuliset na ile drum za kawaida na nyumba ikatoka namna hiyo, na floor yake tukaweka tiles, nyumba ikatoka vizuri. Watu wangu, nataka tuingie hii nyumba. Najua kuna watu pale wanasema ati nyumba ya drum haiwezi toka vizuri, na msisahau, kabla hata tujaingia pale ndani, kitu ya kwanza alinipeanga ni mjenge ile nyumba. Angalieni hiyo nyumba venye tuliset. Hiyo ni nyumba ambayo tulifanya 2019 pale, na hiyo nyumba ikatoka hivyo, na ile ni kubwa sana. Kwa hivyo leo tuko kwa hii, na ukiangalia nyumba venye mafundi venye wamepaka rangi, nakwambia hii nyumba, my friend, wameipaka rangi na roho moja na nyumba ikatoka vizuri kabisa. Nataka tuingie pale ndani, muangalie nyumba venye tumeidesign pale ndani venye imekaa. Hapo ni kwa sitting room tunaingia, na ukiangalia pale sitting room tumefunga gypsum kwa ukuta na juu tukafunga gypsum bado tukaweka design, ikawa bado mafundi wa rangi wajamalize. Bado wajamaliza kule juu, bado matouches wajamaliza. Sasa niliona tu niwacha niwachukulie video kwanza muone. Najua niliwaambia nawapeleka step by step, eh. Angalieni hiyo kitu venye imetoka. Hapo sitting room tukaidesign design kama hiyo na tukaweka tu snake light round, lakini hii snake light yetu ya round hatujayafikisha mwisho kabisa. Najua hii vitu tukitengenezea tunachukua time kwanza kufikiria hii kitu kiweka hivi itatoka aje. Haya, hapo snake light yake ikaanza hapa kando na ikarudi huku ndani, na hapo kando yake tukaweka cornice. Cornice, chini ya cornice tukawekea skirting ya kushika nini, ya kushika zile chrome pipes za kuweka curtains, tukamwekea hapo ndio tufunge naye nini zile pipes za kushika curtain. Hapo kwa dirisha tukaframe na mbao za mahogany. Hii yote ni mbao ya mahogany tumetumia, tukatumia kwa hizo framing ndio nyumba itoke vizuri. Pale mwisho tukaweka corner flower ya gypsum. Angalia, cheki, tukaitengeneza hivyo. Juu hii nyumba huyu client aliniambia wewe kenye unahitaji wewe uniitishe tu nikupee na bora utoe nyumba vizuri. Mimi ni nani? Mimi naomba Mungu anipee clients ambao wanaweza nunua material ndio niwafanyie kazi mzuri. Cheki dirisha tukaiframe na mbao ya mahogany. Mbao ambayo ukiweka nyumba yako mahogany watu wanakuinamishia. Angalia cornice zake pale tukaweka cornice tu simple ikaingiana na hiyo corner flower vizuri na nyumba ikaingia hivyo. Rangi ikapakwa na ikatoka. Hii ni gypsum board. Hizi ukuta tumeweka gypsum board yote, na ndio unaona ukiwa hapa ndani huwezi amini kama uko ndani ya nyumba ya drum. Sasa hivi tukiwa hapa ndani mtu hawezi amini kama tuko kwa nyumba ya drum. Na uzuri ya gypsum kama venye nawaambia pale, uzuri ya gypsum, ukifunga nyumba yako gypsum ndani, kitu ya kwanza huwezi sikia baridi, kitu ya pili huwezi sikia joto, na kitu ya tatu huwezi sikia mtu akipiga kelele huko nje, huwezi sikia vitu mingi. Ukiwa ndani tu umetulia, haina baridi, haina joto, yani hiyo nyumba tu iko cool, imenyamaza vizuri. Haya, sasa hiyo ndio uzuri ya kuweka nini gypsum board kwa wale ambao wanajenga nyumba ya mabati, drum, na kama unajenga nini ingine wanatumia kujenga, Wengi wao wanatumia mabati ama drum ama mbao. Kuna bado wenye wanatumia mbao tu kujenga nyumba yao nje na mbao. Kwa hivyo ukitaka pale ndani kusikuwe na joto ama baridi, funga gypsum na nyumba yako itatoka vizuri. Pale juu kwa kushika hizo kati ambazo tumefunga mbao za Morgan. Najua kuna watu pale wataniuliza hiyo mbao mbona umeweka hapo? Hiyo ni ya kushikilia hizo chrome pipe ya cutting. Eh? Tusigonge ukuta, unafunga tu na screw. Mambo ni digital manzee. Aya, pale hebu nifungie hiyo mlango. Pale tukaekea mlango ya Morgan. Wale watu ambao wanajua Morgan ni nini, eh? Cheki hiyo mlango. Nilimwekea mlango ya Morgan, watu wangu. Angalia hiyo mlango, na bado wajamaliza kupaka clear finish, ndio wanaendelea kumalizia polepole, bado matouches ya rangi bado haijaisha. Hata hii sitting room bado hawajamaliza. Juu ukiangalia pale tulikuwa tunaangalia ile touches iko pale, tukaona tukiazaeka hiyo rangi itapelekana vizuri. Kwa hivyo by saa 8 leo tutaipaka tena hiyo rangi na tuwachukulie video muangalie. Wale watu ambao wanahitaji kunipea kazi, msinipitishe kazi, nipeeni kazi niwafanyie kazi. Kama uko na kazi ya roofing, kama uko na kazi ya gypsum, kama unahitaji kujengewa ka nyumba ya drum, mimi nilisema hata kama unanitia nyumba ya mabati nikujengee. Mimi nakujengea kitu inatoka vizuri. Kama hii ni nyumba ya drum imetoka hivi na zile roofing kubwa kubwa, eh? Kwa hivyo mnipee kazi niwafanyie kazi mzuri. Na pale nilisema kama unahitaji kunipigia simu nipigie na 0797 327 257, najulikana kama Musa the King of Roofing. Aya, tukirudi hapa chini, ukiangalia pale katikati ya tiles na hiyo ukuta tumeweka mbao ya mahogany tena. Kwa nini? Juu wakati mwenye nyumba anapangusa hiyo nyumba vizuri pale chini, inasaidia hiyo gypsum isipate uchafu, na inasaidia bado isipate maji, na inafanya bado nyumba itoke vizuri. Tukaizungusha yote round hivyo, unaona hiyo mbao ya mahogany tumeizungusha namna hiyo, cheki, tukaipandisha hapo kwa mlango, ikapanda juu na ikateremuka, ikapanda tena juu na ikateremuka. Kwa nini? Juu mbao ya mahogany ukiweka kwa ukuta hizi zenye umetumia kufunga gypsum ama ile bodi ya kawaida, inasaidia hiyo nyumba inafutia vizuri kabisa, inafutia vizuri kabisa. Tena ukosee tu uweke tiles hivi, my friend, hiyo nyumba inatoka vizuri kabisa. Hii nyumba tukifagia yote tung'arishe kule ndani yote ing'are, my friend, hiyo nyumba utakuwa utaki kutoka ndani, eh? Na mimi nawaambia bado hii nyumba hatujamaliza. Hii tukimaliza sasa tuipanguze, yani kila kitu tung'arishe, tuing'arishe. Hata huyu client akikuja kukaa ndani anasema kweli Musa apewe kazi. Kwa hivyo wacha tuingie kwa bedroom yake, niliwaambia iko na one bedroom. Tunaingia namna hiyo. Sasa hapa ndio bado unaona nimewambia bado hatujamaliza. Huyo fundi ndio bado anamaliza kupaka hiyo clear finish. Hiyo ndio clear finish unapaka. Eh, fundi?
Eh, clear varnish inapakwa.
Mhm. Huwa inasaidia nini sana sana?
Clear varnish inasaidia mbao kukaa sana na pia inashainisha mbao, ina shine.
Ina shine, inakuwa mafuta mafuta.
Eh, inakaa kama mafuta, ni kama imepakwa mafuta.
Ehe.
Eh,
Kwa hivyo hiyo ndio uzuri ya kupaka clear finish.
hiyo ndio uzuri ya kupaka clear varnish. Alafu pia haiwezi ingia maji ndani.
Oh, haiwezi nyonya maji.
Haiwezi nyonya maji.
Inazuia
Ni kama iko na mafuta ndani.
Ndani.
Ni kama iko na mafuta ndani. So haiwezi nyonya maji.
Haiwezi nyonya maji.
Eh, hiyo ndio uzuri ya clear varnish.
Wow. Sasa umesikia watu wangu, nyumba uzuri ya kupaka clear varnish kwa hizo mahali inahusikana na mbao nini, mahogany ni juu ya hiyo isinyonye maji. Haya, na ukiangalia hapo tuko kwa bedroom yake hiyo, eh. Ukiangalia hii bedroom yake tumeiset bado vizuri, rangi yenye tumeipaka kwa sitting room ndio tumepaka bado pande hii. Hatukuwa tunataka color mingi, kujaza nyumba color mingi ati huku umeweka kwa sitting color hii, pande ingine umeweka. Hapana, mambo ni digital manzee. Hakuna kujaza nyumba vitu mingi, hapana. Sisi tulisema pale tuna design nyumba kulingana na venye unataka nyumba yako ikae. Na mimi naangalia nyumba kabla hata sijakuandikia vitu. Kwanza kitu ya kwanza naangalia hii nyumba inafaa idesigniwa aje. Angalia hiyo sit, hiyo nini, hiyo bedroom yake. Hii ni iko na 11 by 12, eh. Iko na 11 square, inaingia kitanda vizuri, wardrobe inaingia vizuri.
Na inabakisha space ya kutosha. Juu yake hatukuweka design, tuliweka tu board plain na tukawekea yeye cornice. Naona venye tumemwekea cornice. Cheki. Cornice zake tumemwekea namna hiyo na nyumba ikatoka tu hivyo. Very simple house na ni nyumba smart sana. Haya, pale ni ile niliwaambia atakuwa na mali yake ya kuweka vitu zingine. Labda uko na zile vitu zingine za nini, hakuna haja kuja kwa bedroom, unaiweka pale, vitu zinakuwa iko safe pale. Na hii bado hatujamaliza. Ukiangalia bado kuna mahali ziko white, hiyo hasitabaki hivyo. Kuna rangi yake ya kupaka hapo kwa hiyo kando hivi, ifuate hivi, teremuke hadi kule chini, hata ile ingine bado hatujamaliza. Kwa hivyo watu wangu, mimi nasema pale nipeni tu kazi. Mimi hakuna kitu kingine nataka. Nipeni kazi, na kazi yangu nilisema hakuna shortcut. Kama uko na nyumba ya drum, kama uko na nyumba ya mabati, kama uko na roofing, kama uko na gypsum unataka kuwekewa gypsum, nipe kazi niwafanyie kazi. Na mimi nilisema pale kazi yangu ni countrywide. Kama uko Kisumu, uko Mombasa, uko Siaya, uko Busia, uko Kisii, uko wapi, mahali popote ulipo, uko Mara, unipigie na hiyo namba ya 0797 327 257. Najulikana kama Musa the King of Roofing. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Tukutane tena kwa hiyo next video, ikiwa hii nyumba tumemaliza kupaka rangi yote imeisha, ndio nitakuja tena niwachukulie video muone venye hiyo nyumba itakuwa imetoka. Kwa hivyo tuonane tena, bye bye.